Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo niko katika ofisi yangu, niko tu ndani ya ofisi yangu ya kanisa, ninapumzika. Mara nyingi napenda kukaa pale nje na sana sana huwapa neno nikiwa pale nje. Lakini leo niko katika ofisi ninapumzika. Ningependa kukuambia siku ya leo, tuko na ujumbe wa leo siku ya Tuesday. Ningependa tu nisikize naye Yesu Kristo atakubariki. Wanadamu wanaweza kukataa kushika simu yako. Wanadamu wanaweza kukataa kushika simu yako wakisema ya kwamba wewe ni msumbufu, wakisema ya kwamba wewe ni wa kuomba tu, simu yako ikilia ni ya kuomba, wakisema ya kwamba wewe si mtu mzuri, hawataki kushika simu yako. Watakubagua simu zako zikilia, hata rafiki utamuona akishika, hata ndugu ashiki, kwa sababu wewe ni msumbufu na labda wanafikiria utawaomba. Lakini Yesu Kristo ukimpigia simu katika maombi na kufunga, Yesu Kristo atashika simu yako. Na siku hiyo atashika simu yako kwa mawasiliano ya maombi, ndiyo siku maisha yako yatabadilika. Mpendwa, siku zote pigia Kristo simu kupitia maombi na kufunga, wachana na wanadamu. Simu yako ikiingia kwa wanadamu, watakuita muombaji, watakuita msumbufu, watakukataa kwa kila njia. Lakini baba yako Kristo hatakuacha uteseke. Akishika tu simu yako wakati unaomba, atakujibu kwa mema na utapata mema. Ninapenda kusema hivi, ukiona mbwa wako mwenyewe anakubwekea wakati umeingia kwa boma, mbwa wako ambaye unamlisha anakula chakula chako, ameanza kukubwekea, jua ya kwamba kuna mtu huwa anamlisha wakati wewe hauko na kuna shida. Ukiona mke wako au mume wako ameanza kusema kwamba naweza kuishi bila wewe, jua ya kwamba kuna shida mahali na ni lazima kuwe na kitu ambacho kitaleta uwiano. Sio mimi nimesema, ni mafumbo ambayo naendelea nayo katika mazungumzo yangu. Ningependa tu kukupa neno la leo. Kitabu ni cha Mwanzo ambacho nitasoma. Habari hizi ni habari ambazo watu wamekuwa wakizishindania, wakiongea, wakisema, je, Adamu na Hawa ni tunda gani walilokula? Na katika sehemu ile inamaanisha nini kwa Biblia? Na hususan inatufundisha nini? Ningependa kusema ya kwamba pale kuna picha ya ufunuo, kuna sura ya picha, kuna vitu vimetumiwa kama nyoka, matunda. Hizo ni vitu zimefichika katika ufunuo. Na ndio sasa leo nataka mimi na wewe tuzungumze tukielewana, na mimi nataka nikufunulie sehemu ya hiyo mambo, na ningependa unaposikiza na wewe funguka akili ufunue zaidi wakati ninapoendelea. Kwanza nitaanza kusema pale kuna aina mbili za matunda. Mwanzo 3:1 mpaka 6 ndiyo nazungumzia. Pale kuna aina mbili za matunda. Tunda la kwanza ni tunda la mema na tunda la pili ni tunda la mabaya. Tunda la mema katika ufunuo na picha ya roho ni kwamba tunda la mema ni kutii na tunda la mabaya ni kutotii. Pale ilikuwa ni utiifu unaangaliwa. Alafu tukija kwa nyoka, nyoka pale ni sura ya picha, lakini ufunuo wake pale nyoka ni shetani. Adamu na Hawa ni wana, ni watu ambao Mungu alikuwa anawapenda, na yeyote anayependwa na Mungu ni mwana. Kwa hiyo pale ufunuo wake tu wa ndani ni kwamba Adamu na Hawa Mungu alikuwa anaangalia kutii kwao na kutotii kwao. Wakati walipoambiwa kuleni matunda yote, lakini hii ya katikati msile, walikuwa wanapaswa kutii sauti ya Mungu. Lakini walipokosa kutii, Hawa akala lile tunda, mwanadamu akawa amekosa kutii, na kukosa kwao kutii ndio kulifanya wakatolewa katika shamba la Edeni. Hata leo wanadamu hawamtii Mungu. Mungu ameleta Biblia, amepeana mwongozo, wanadamu bado hawatii, wanataka tu kumchunguza Mungu. Katika shamba la Edeni, scenario yote, ufunuo wote na picha yote ilikuwa ni kumtii Mungu au kutokumtii Mungu. Ukiambiwa usile tunda hili, ukila, si umekosa kutii, lakini usipokula umetii. Kwa hivyo waliambiwa wasile tunda la katikati na wao wakala.
Kwa hiyo jibu ni kwamba hawakutii. Kwa hivyo kosa walilofanya kubwa sana ni kutotii sauti ya Mungu, na ndiyo maana wengi hata leo hatutii sauti ya Mungu. Kuna wengi wameiweka katika mitazamo tofauti. Wengine wameiweka katika kitendo cha ndoa kwamba Adamu na Hawa walifanya kitendo cha ndoa pale, ndiyo hiyo dhambi, lakini sio sex pale, sio sex. Kunahitajika ufunuo zaidi. Kwa sababu gani nasema sio sex? Kwa sababu katika Mwanzo 4:1, Mwanzo 4:1 ndiyo Biblia sasa inasema Adamu akamjua mkewe naye akapata mimba. Sasa wale walipokuwa katika roho hakuna kitu walifanya, mpaka walipotoka katika roho baada ya kutenda ile dhambi, ndiyo sasa Adamu anamjua mkewe, Mwanzo 4:1, naye akapata mimba ya Kaini. Na hebu jiulize tu wewe mwenyewe, kama ingekuwa ni kitendo cha ndoa, basi mtu wa kwanza kulala na Hawa ingekuwa ni Shetani, ambapo sivyo kabisa. Walipotolewa kule Edeni ndio wanakuja sasa kujuana, ambapo Adamu ndio alikuwa wa kwanza kumjua Hawa akiwa bado ni bikira. Kwa hiyo yote hii watu wanaongea, lakini jua tu kwamba jambo kubwa katika andiko hilo ni kutii na kutotii. Usipotii sauti ya Mungu ni dhambi, na ukitii sauti ya Mungu si dhambi. Ningependa kusoma kitabu kimoja nikiwa namalizia tu habari hizi ya kitabu ni Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7 inasema, tembea nami Yakobo 4 mstari wa 7. Biblia yangu inaniambia hivi, Yakobo, kitabu ni Yakobo.